Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mara nyingine tena ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba huu ni ujumbe kwa wana kikosi kazi cha Injili wote ambao nataka kuambia ya kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hana na mbingu ya kuwapeleka, kana kwamba mnatakiwa kumtii kwa kila anachosema hata kama ni kibaya, eti kwa sababu ni mchungaji. Biblia haijaruhusu kwamba tutii kila kitu. Biblia haijatuamuru tutii kila jambo kisha mtu ni baba. Biblia inasema yachunguzwe, yapimwe, yaangaliwe haya yana impact gani kwenye maisha yangu. Sasa kwa huu taarifa, naomba manyumbu mnisikie vizuri. Manyumbu na machawa wa kikosi kazi mnisikie vizuri. Manyumbu na machawa wa Mbarikiwa mnisikie vizuri. Mnisikie vizuri. Unajua unapomuita mtu chawa ina sound vizuri hivi kwa unayesema, ila kwa anayesikia inaumiza sana. Najua hapo umeanza kusema hasa anatukana. Mimi situkani, si mnaitana chawa nyie? Nyie kuna watu mnawaita chawa. Yeyote akitokeza uso kwenye YouTube channel ya Kikosi Kazi cha Injili, huyo mtu huyo ni chawa. Hata kama ni rais, mtu huyo ni chawa. Hata kama ni mama yako mko, huyo mtu huyo ni chawa. Kwa sababu unaposema machawa sikilizeni, hiyo ina maana kwamba yeyote anayesikiliza ni chawa. Sasa na mimi naomba machawa wa Kikosi Kazi na machawa wa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mnisikilize vizuri. Nimesema kwamba Mbarikiwa Mwakipesile, Pastor Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ana mbingu ya kuwapelekeni, kana kwamba mnatakiwa mtii kila kitu. Nimesikia kuna maneno ambayo alisema kwamba mimi ninawashawishi watu kwamba kufungua kanisa. Sijajua ameyatoa wapi, sijajua ni roho gani alimfunulia. Lakini hebu nirudi, ninaelewa hali. Nirudi kwenye sababu yangu ya kusema haya. Nataka ufahamu hivi ya kwamba baba wa mtu wa kiroho alitakiwa kuwa msaidizi. Alitakiwa kuwa sababu ya wewe kuelekea vizuri na Mungu. Na jambo ambalo naomba ufahamu ni hili. Kuna message ambayo mke wa pastor alinitumia eti kumbe mtu ambaye ulimsaidia anaweza akaja kuwa adui. Ni kweli sana. Mtu ambaye alimsaidia mtu anaweza kuwa adui tena zaidi ya urafiki ambao ulikuwepo. Kwa nini? Uwezi ukawa kwa sababu ulinisaidia unipe ufunguo wa gari kwamba nimeze eti kwa sababu ulinisaidia. Siwezi nikameza. Yaani kumsaidia mtu isije kuwa sababu ya kumkosesha mtu. Kumsaidia mtu isije kuwa eti iwe sasa ndo tiketi ya kumpelekesha huyo mtu vyote vile unavyotaka. Hapana. Najua hapo kwa kazi kuna watu wengi wanaishi hapo, baadhi yao, na wengi wanakuwa wanajisikia. Kuna kabinti aka Kabetha na tukina Sifa kana comment hapo sema, wewe nyumbu, wewe umelikoroga utalinywa. Mabinti wakati mwingine mnajua kuna heshima ambayo mnaipata kwa sababu tu mmekaa na mtu ambaye anaheshimiwa. Narudia tena mnisikie vizuri. Kuna watu hapo Kikosi Kazi na kuna mabinti hapo Kikosi Kazi mnaheshimiwa kwa sababu ya pasta Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Yaani watu kama vile kina Betha na mimi waanze kucomment vile. Really? Watu kama kina Betha hawa, Betha huyu. Unajua wakati mwingine unaangalia hata hivi, wengine tuko hapa tumekuwa na vipara. Mnakuta mnaheshimia hata vipara pia. Una comment anyhow unavyojisikia. Naona kina Alex Taule amewaka moto. Anasema wewe, hey, hey. Anasema mwe. Vitu vingine tumia hata akili ya kuzaliwa ya kawaida. Mmeanza kucomment tu, kubwatuka kucomment kwa kuangalia tu nani ile, kuangalia tu title ile na kuangalia picha ambazo nimeweka pale kwa thumbnail. Sikieni maneno ndani, acheni kucomment kama manyumbu. Angalieni maneno ndani kuna nini.
Mnaita watu manyumbu, kumbe manyumbu na machawa ni nyie wenyewe di. Sasa mimi nisema hivi, katika Biblia hapa, najua siwezi sana nikataka tu kuwasomea maandiko, maana mnayajua sana. Mnayajua sana maandiko haya. Mnayajua.
Yake ni ya kwanza na mstari wake wa 24 anasema hivi: si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu wenyewe mnasimama. Sikia Paulo aliyewazaa wa Korinto yeye mwenyewe anasema kwamba wao sio watawala wa imani za watu, bali ni wasaidizi wa ile furaha ambao wameipokea. Lakini leo kinachoendelea Kikosi Kazi, pasta yeye anakuwa ndo nusu Mungu, yaani kanakuwa ni kamungu kadogo. Yaani kila kitu ambacho anaagiza lazima watu wafanye, usipofanya umepingana na imani yake. Nasema hamna. Mi najua wengi mliona nimeanza kubadilisha mwendo, hata mkujua kwa nini. Mimi nilikuwa namuelewa pasta na mwenyewe anajua kwamba nilikuwa namuelewa, anajua hata kama anaweza akajifanya kusema vingi sana kinyume na mimi, lakini pasta anajua namuelewa na nitazidi kumwelewa. Alimadamu atarudi tu kwenye mstari, mimi nitakaa vizuri naye, nitakaa vizuri naye, lakini huko ambako anakwenda sipo. Na nyote machawa nyie ambao mko hapa tu kushabikia ulimwengu anataka kufungua kanisa, amena. Vitu vingine kabla ya kuitika akili yako, kwa sababu amena ni naiwe hivyo. Kaeni manyumbu hapo. Unajua pasta, mchungaji Mbarikiwa hana mbingu yake. Mbingu ni za Mungu. Biblia inaniambia kwamba mbingu ni mbingu za Mungu. Mbingu ni mbingu za Mungu. Hakuna mbingu ya mchungaji Mbarikiwa. Mbingu ni za Mungu. Na kama mbingu ni za Mungu, mwenye mbingu ndo aliacha kanuni. Sasa wewe kaa unafuata kila kitu. Nimeshawaambia tangu mwanzoni, baada ya mtoto wa pasta kufa, pasta alibadilisha mwendo. Baada ya mtoto kufa, baada ya mtumishi wa wokovu kufariki, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alibadilisha mwendo. Na nimegundua jambo moja, sisi watoto wa Mbarikiwa sisi hatumpendi Mbarikiwa. Yaani watu wote wa Kikosi Kazi hatumpendi Mbarikiwa, kwa sababu upendo wa mtoto kwa baba, huwezi ukawa unamuona baba yako anakwenda shimoni unakaa kimya. Huo sio upendo, huo sio upendo, huo ni unafiki na ni unyumbu full coverage. Huwezi ukakaa unaona anaenda shimoni, huyu anaenda shimoni, unakaa tu una support na unachekelea ujinga. Huo ni unyumbu sana, huo ni unyumbu sana. Sasa kuna watu walifiwa kwenye Biblia hapa, kuna kina Ayubu hapa, wakajikunguta wanaume, wakasimama, wakasema Bwana ametupa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Biblia inasema katika yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumfikiria Mungu kwa upumbavu, wala hakumfikiria Mungu kwa upumbavu.
Ayubu ni sura yake, nasoma Ayubu ni sura yake ya kwanza na mistari ya mwisho kabisa, ambapo nitaanzia mstari wa 21, 1:21. Ayubu anasema hivi, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Sikia maneno haya, ni rahisi sana kuyasoma haya, ni rahisi sana kusoma haya. Mimi nilimwambia pasta nikasema, pasta, kufa kupo, kufa kupo, na wote unaotuona hapa ni marehemu watarajiwa. Kwa hiyo kufa kwa mtoto isije kuwa kama ni dhahabu ndio ilikufa, na ikitazamia wokovu wa kuwa mpagani. Kwa nini uhangaike? Kwa nini moyo uumie? Of course unaweza kuambia kama mzazi, lakini haiwezi kawa ndo kitu cha watu wote watoke jasho, eti watu wote wafe kwa ajili amekufa wokovu. Kweli? Hapana pasta, hapana. Najua makosa mengine tunayafanya, na kuna watu tu hapo tu wanakuangalia, wanakuita shujaa kwa hili jambo. Anasema hapana, hapana pasta, huko tunapokwenda sipo, sipo. Sasa Ayubu hapa amefiwa, na Biblia inasema Washeba walikuja
Wakawaua wale wachungaji wote. Nyumba ilibomoka, upepo kutoka mbinguni. Biblia inasema hii, upepo ulitoka mbinguni. Mbinguni ni kwa nani huko? Si ni kwa Mungu? Yaani upepo ulitoka kwa Mungu ukaua watoto wa Ayubu. Mbona Ayubu hakumlaumu Mungu? Umemlaumu Mungu, umemlaumu nani? Umelaumu watu wengi, umemlaumu Ramsi, umelaumu serikali, umemlaumu mimi na watu wengine wengi, eti walimuua mtoto. Mtoto mmoja wokovu atauawa na watu wangapi? Mwacheni mtumishi alale salama, mwacheni alale salama. Mmesema yametosha. Leo inakuwa kila yeyote anayeongea kinyume alimuua wokovu, alihusika. Na mimi unatumia lugha ya kusema aliyekusudia, aliyezoelea kuua watu na wewe atakuua. Unachopandikiza hapo ni roho ya uadui baina ya wanakikosi kazi na watu wengine. Ndio kinachoendelea hapo, ndio ambacho unaendelea sijui aliyezoea kuua ataua. Maongezi yako ya awali ulisema wokovu alikufa kioro baada ya kuona mateso ya baba yake. Leo yamegeuka, yamekuwa sumu. Sio tena sumu, yanakuwa kina ulimwengu alichangia kwa namna gani haujui. Mambo mengine yanaumiza sana. Ndio maana ni hekima sana ukinyamaza kwa wakati huu, maana unayeongea sio wewe, kuna roho mbaya inayoongea ndani yako, na ndio roho ambayo mimi nasimama na kuikemea kwa jina la Yesu. Hiyo ndio roho ambayo inaendelea sasa hivi. Alafu minyumbu mingine na michawa, tuko pamoja na baba, tuko sio vibaya kuwa pamoja na baba, ila katika jema. Nisema hivi, Mbarikiwa, mchungaji Mbarikiwa hana mbingu yake. Mbingu ni mbingu za Mungu, na huko tunaingia kwa kanuni. Leo unakaa unashika watu wa kuua. Hesabu 23:23 wanasema nini? Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Mtoto ameuawa. Unajua lugha zingine zinaondoa hata uwepo wa Mungu usionekane kama upo. Angekuwa basi hata wokovu ni mpagani, ingeeleweka. Wokovu ambaye amemtumikia Mungu huyu na utoto wake wote. Vitu vingine vinasikitisha sana sana, ni vya kuachana navyo tu. Alafu tunaosema hivi tunaonekana, utasikia labda amepewa pesa. Nimepewa pesa na nani mimi? Niliwahi kuomba pesa lini sasa? Amepewa pesa, mmeongwa, mmepewa nini? Mimi sijapewa pesa na mtu na siongeagi na mtu yeyote wa Tanzania kwenu huko. Tofauti na watu wa Kikosi Kazi ambao nilikuwa nashirikiana nao, na baada ya hapa siongei na yoyote. Mimi niombe sana, waliosababisha Pastor Mbarikiwa afike hapa ni watoto wake. Sisi watoto wako wote ni wanafiki sana sana. Tuna uwezo wa kuona mabaya na tunaacha. Tuko tu tayari kuwakemea wengine. Ila anayoendelea hapo yani hatukosoi. Unajua hata kichaa akivaa suti anaonekana na akili timamu. Hii ni lugha gumu sana. Hata kichaa akivaa suti anaonekana yuko vizuri. Maana yangu ni hii. Kuna watu hapo Kikosi Kazi hapo wako vibaya sana hapo. Lakini kwa sababu wamekaa na kuvaa majoo marefu marefu, hapo tu wameokoka. Wokovu ukae kwenye joo. Kuna mabinti wengine na kiburi ambacho sijui mmekipokea kutoka wapi. Mnaongea mmotuka maneno vya ajabu ajabu. Sio kila mtu akuzoea. Sio kila mtu akuzoea, hapana. Unajua kuna aina tatu ya kuokoka. Kuna ambao tulizaliwa tumeokoka, tukaacha wokovu, tukaingia duniani. Mungu akatumia njia ngumu sana kutuokoa, tukarudi kwake. Kuna wengine nyinyi ambao mmeokoka kwa hiari. Okoka tu kwa hiari. Na wengine ni baada ya kuacha kuzini, amejiteta anaokoka. Wokovu ni huo. Wokovu ni kuacha kuvuta bangi. Wokovu ni kuacha kuzini. Wokovu ni kuacha kunywa pombe. Ndio umeita wokovu. Wokovu ni shughuli nyingine bana. Sasa mimi niseme nini? Tuache kuwa machawa pia. Tusiwaite wengine machawa wakati sisi wenyewe ni machawa. Tuache kuwa machawa wana Kikosi Kazi, tuache kuwa machawa. Tuache kuwa machawa. Tuache kuwa machawa, tuache kuwa machawa.
Niseme kwamba wokovu haikuwa dhahabu. Wokovu alikuwa ni mtoto kama watoto wengine, na kama wokovu amekufa, mwacheni apumzike salama, mwacheni apumzike salama. Sio tu kila saa, yani kila mtu anayezungumza kinyume, huyo amemuua wokovu. Sio kweli pasta, sio kweli. Wokovu sio Mungu, wokovu sio Yesu. Wokovu alikuwa mwanadamu kama sisi, na wote tutakufa, wote tutakufa. Ema Kristo iwe nanyi, amen.